Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na ndugu watazamaji wa Tauhid Islamic Preacher Media Group online, YouTube, Instagram and Facebook, we are welcoming you to protect and to advertise, and at the same time we're welcoming you to teach and welcoming you to support, to donate for the Islamic Tauhid preachers. Inshallah, may Allah bless you and may Allah guide you and may Allah reward you.
East Africa na West Africa tunaweza kuwa more than kama milioni 200.
Zaidi ya milioni 200.
Sasa angalia mtu anaitwa Diamond. Diamond ni msanii.
Msanii kucheza uchi
Wewe unajua kona subscriber wangapi kwa YouTube?
eti kwa wiki amefikisha milioni 10.
Wacha hivyo, akitoa muziki kidogo tu leo dakika 3, ikifika jioni, yani after 1 hour iko na viewers 4 million.
Tatu. Milioni 4
Milioni 4 duniani. Dawa saa hii tuna highlight hii.
Kabisa.
Tukiweka kwa mtandao, wewe angalia, ingia ukiwa na simu ya smartphone, andika Yusuf Dawa, utaiona kwamba itaenda wiki mzima ikiwa na viewers pengine ikienda sana 1000. Kwa siku mbili tatu iko inachezea pale 500, 600. Wallahi tuogopeni Mwenyezi Mungu.
Alafu pale pale utakuta mtu anatia dislike.
Na mwingine atasema hawa mashehe kazi yao yani wamekosa kazi. Wanaona kama tumekosa kazi, lakini sisi twajua tunalofanya ni la muhimu na twajua malipo yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunawaombea baraka maustadhi wetu ambao mnang'ang'ana. Hii kazi yenu ni gumu sana pia. Hii kazi unajua nyi, afadhali sisi tunatembea kidogo tunatoka, angalau ile kutoka inaweza kuleta nusura kiasi, lakini wewe uko pale pale tu. Unaona? Sasa wewe unakuwa kama Nabii Shuaib, unategemea mlima upasuke utoke gamia ndio upate maziwa pale. Unaona sasa? Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wepesi katika hili, na Waislamu kama mlivyosikia, tunaomba tupate hizo gharama angalau tuje tuwafurahishe maustadhi hapa, na pia kama kunaye ambaye ataweza kudhamini aseme anaweza ustadhi mmoja, maustadhi wawili kila mwezi, angalau wawe wanapata zawadi zao, wallahi itakuwa ni shukrani. Na utakapofanya pia tutakuja tutaiweka wazi, na sio kwa sababu nyingine, sio kwamba twajionesha, kwa sababu ya pengine walogo wamekuwa wengi na kutuliza nyoyo pia za wanaotoa. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi sina mengi, ila naomba dua zenyu ustadhi, ututilie dua, tutamatishe kwa dua.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ndugu watazamaji wa Tauhid Islamic Preacher Media Group online, YouTube, Instagram and Facebook, we are welcoming you to protect and to advertise, and at the same time we're welcoming you to teach and welcoming you to support, to donate for the Islamic Tauhid preachers. Inshallah, may Allah bless you and may Allah guide you and may Allah reward you the Jannah. Sema inshallah. Na mshekhe wangu, sijui nimesahau kitu kimoja ama nisome dua moja kwa moja?
Naam. Au sema hicho kimoja alafu sema dua.
Hicho kimoja hicho. Naam, alhamdulillah. Nilikuwa naomba nipitie hapa kwa Islamic Tauhid Islamic Preachers. Siku moja nimekwenda Mumias, Bungoma, Kakamega, Kisumu. Nilikuta mwanamke wamekaa kwa group, wakasema kwamba wanapiga story ya mashehe na walimu. Ule mmoja akaimba nyimbo basi, alafu akamwambia wacha kuimba adhana hiyo, utaingia motoni, adhana itakulani. Ule akamwambia, akamwambia mwenzake, moto ushawahi kuuona bwana? Sema shekhe wanatusomesha. Ule mwanamke akamwambia mwenzake, mashehe wenyewe ndio watatangulia jahannam. Inna lillahi. Mwanamke anasema mashehe wenyewe ndio kuni zetu. Ule akamuuliza kwa nini? Mashehe wenyewe ndio wazinifu, mashehe wenyewe ndio wabakaji, mashehe wenyewe ndio washirikina, mashehe wenyewe ndio wanapiga ramli, ndio waongo, matapeli. Imefika wakati sasa mwanadamu, binadamu maamuma anajipigia tiketi mwenyewe, anakubali kwenda jahannam, lakini anasema shekhe atatangulia.
Ataenda na shehe.
Subhanallah.
Inna lillahi.
Wa inna
Unaona hiyo? Sasa hii kwa nini anasema hivi? Kwa sababu maimamu na mashehe tumekosa adabu wenyewe. Kwa hivyo mashehe tujirudie na maimamu tujirudie. Unafika maamuma anatoa kauli anasema mashehe watakuwa kuni zetu. Mungu atunusuru na Allah tusame. Maimamu wote Mwenyezi Mungu anusuru na Allah wasame. Kingine maimamu mnachofanya hasa ukienda kwa maimamu wa Western na Central, anaoa mwanamke Muislamu mu'min na kafiri. Alafu Ijumaa watoto wanakwenda msikitini na babao na mke mwingine, alafu Jumapili watoto wanakwenda kanisani. Hiyo ndio system. Ukisikia war, hakuna war ya mabomu siku hizi, inaitwa cold war, inaitwa cold war. Wanatupiga kwa chini chini. Kwa hivyo naomba kama ni imam ama ni shekhe ama ni ustazi ameoa wanawake wawili wa dini tofauti, huyu afukuzwe msikitini, afukuzwe madrasa, asipewe mamlaka. Sasa inshallah. Kama ni imam ameoa mwanamke kafiri, mlokole, mkatoliki, na ameoa Muislamu na anasema halali, msikiti mumuondoe huyo, hafai. Na kama ni imamu mmemkuta, mmemfuma mara ya kwanza kazini, mmemfuma mara ya pili kazini, mmemfuma mara tatu, mnaogopa atawaroga mshirikina, labda mnaogopa mamlaka, mtuite sisi Tauhid Islamic Preacher, tutamuondoa. Assalamu alaikum. Tutamuondoa kwa fimbo na viboko. Sema inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwwun fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun fa'fu anna wasiyamana warhamna warzuqna sujudana. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie saumu yetu kuwa makbul. Ya Rabbi, nakuomba uongoze vijana wa tauhidi insha Allah. Uwape shifa, na uwape afya, na uwape akili, waendelee kutafakari zaidi ya hapa ya Allah. Ya Allah, nakuomba wajalie wafadhili wengi, na wajalie insha Allah malengo lao liwe kwamba tuwe na TV yetu ambayo itakuwa tunatangaza dini yako Allah na Qur'an. Mwenyezi Mungu tunakuomba, sisi tunakosea. Ya Rabbi, tunakuomba sisi kila siku tunakosea, lakini wewe Allah umeleta mwezi mtukufu wa Ramadhani sababu tufunge na tuwe wacha Mungu. Wengi wanatumia mwezi huu kutubu madhambi yao, wengi wanatumia mwezi huu kuomba msamaha, lakini lengo haswa mwezi huu ni shule, kwamba msamaha Allah unaotoa muda wote mwanadamu akishakukosea. Na insha Allah ya Rabbi utakabali swala zetu na tauba zetu na zaka zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulindie wanafunzi na walinde wanafunzi wa kike na kiume insha Allah, ili tupate matunda ya kesho ya kusimamisha mila za Ibrahimu alayhi salam. Ya Rabbi tunakuomba utulinde kama ulivyomlinda Nabii Isa alayhi salam. Tunakuomba utuokoe kama ulivyomuokoa Nabii Ibrahim ndani ya moto. Ya Rabbi tunakuomba utuitikie dua kama ulivyomuitikia Nabii Shuaib alayhi salam. Ya Rabbi tunakuomba useme na sisi kama ulivyosema na Nabii Musa alayhi salam. Ya Rabbi tunakuomba ututeue kama ulivyomteua Suleiman, ukampa utajiri na unabii na ufalme na elimu kila kitu ya Rabbi subhanahu wa ta'ala. Ya Allah tunakuomba utuondolee katika majanga kama ulivyomuondoa Nabii Yusuf alayhi salam. Ya Rabbi tunakuomba utakabalie dua yetu na imani yetu ya Allah kama ulivyomuitikia Nabii Ayubu dua yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi tunakuomba utulinde na gharika na laana kama ulivyomlinda Nabii Nuhu na familia yake alayhi salam. Ya Rabbi tunakuomba utufungulie nuru duniani na kesho kama ulivyomwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya subhanahu. Ya Rabbi tunakuomba utujalie tuwe miongoni mwa maswahaba ama tuwe janna pamoja na maswahaba kama ulivyomwahidi Abu Bakar, Uthman, Ali na Sayyidina Umar pia vile vile ya Rabbi, kama ulivyoahidi na ukachukua janna, basi na sisi tunakuomba ya Rabbi subhanahu wa ta'ala tuwe miongoni mwao. Ya Allah, waliohifadhi Qur'ani wote insha Allah. Ya Rabbi, umeteremsha malaika kutwa. Na hapa markaz tunaye Sheikh Hussein. Ya Allah nakuomba mlinde Sheikh Hussein insha Allah. Numlinde na mke wake, numjalie mke wa pili na watatu insha Allah ya Rabbi subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi nakuomba na ujalie mzee Zubairi pia mke wa tatu, wa nne, wa tano insha Allah. Ya Allah nakuomba wajalie, na tunakuomba ya Allah Tunakuomba ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala, nchi yetu ina mgogoro ya siasa, nchi yetu ina matatizo ya siasa. Ya Rabbi, tunakuomba viongozi wetu Uhuru Kenyatta Muigai na Deputy President uwape mwongozo ili wasije wakaingia tena nchi katika gharka. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie amani, tupendane. Viongozi wetu wote wafanye kazi, magavana, ma MP, maseneta. Ya Rabbi, nakuomba na MCA wote waangalie katika jicho lako ya Allah. Wewe ndio umewateua, sio sisi ndio tumepiga kura. Allah, wewe ndio umeandika fulani atashika kiti na akashika. Mwenyezi Mungu tunakuomba Subhanahu wa Ta'ala kupitia center ya Islamic Preacher Media Group insha Allah kwamba tunaombea Kenya dua, nchi yetu nzima na East Africa, na mashindano ambayo inaenda kuwa Tanzania ya Qur'an ya dunia nzima. Basi inshallah Allah ujalie Mkenya ashike namba 1 ama namba 2, tuseme inshallah. Mwenyezi Mungu atakabalie dua yetu na Mwenyezi Mungu atunusuru. Naomba wito huu namuita Amina Muhammad. Amina Muhammad ulikuwa waziri wa mambo ya nje, na Amina Muhammad ukapewa waziri wa elimu, ukabadilishwa ukakuwa waziri wa michezo. Amina Muhammad, popote walipo watafute vijana wa Tauhid Islamic Preacher inshallah. Support Uislamu. Amina Muhammad, Allah akupe janna inshallah. Assalamu alaikum.
Katu. Hii ndio madrasa ambayo inatengezwa ama inaundwa kwa lugha ya huku, ndio vijana ambao watakuwa wakisomea au mayatima inshallah. Kwa hivyo tutaangalia moja kwa moja kutoka huku ndani. Hii ustadhi ndio,
Hizi ndio two of the classes. Kuna raudha, kuna faslu awal, kuna faslu thani ila faslu sadis. Inshallah tutakuwa na primary level, na inshallah tukapata mfadhili ambaye kwamba atatununulia kiwanja ama hili jengo. Inshallah tunataka kuwa na integrated school ambapo kwamba kutakuwa na tahfidhul Quran classes, kutakuwa na taalim ya Kiislamu na pamoja kutakuwa na shule inshallah.
so bado hata hii ni ya kukodisha bado
Bado hii pia ni ya kukodisha. Kila mwisho wa mwezi tunalipa 84 hapa, na ule upande wa wanaume tunalipa 32.
32 inshallah. Kwa hivyo Muislamu, unaona hii bado ni ya kukodisha, ndio inaundwa lakini bado ni ya kukodishwa. Wanakodisha na wanalipa kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo bado tunazidi kuomba, wallahi, kama una uwezo na unajiweza kifedha ama hata kiakili, hata idea unaweza kutupatia jinsi gani ndugu zetu wataweza kuzidi kusaidika inshallah. Bado tunaendelea kuona program zao vile ziko inshallah. Haya wadogo, mashallah.
Wale watoto wetu ambao kwamba wamaliza university pamoja na wale wako katika secondary, kila wanapofunga shule huketi na hao wengine wanawafundisha kama social studies, CRE, IRE, English, Kiswahili. Kama vile unaona hata kuna timetable ambayo kwamba inaendelea
Weka pale, chukua hiyo timetable yao inshallah. Mashallah, hii ni juhudi ambayo wanafanya, na sisi wale Waislamu wengine tuko kule nje, na sisi inshallah tuweze kufanya juhudi kama wao, tuzidi kuwatia nguvu inshallah. Tujue tukiwainua wao ni sawa sana kuinua Uislamu inshallah. Mtoto akisoma akitoka hapa inshallah anaweza saidia na wengine.
Wabarakatuh. Nami naitwa Abdulaziz, nimekuja kutembea hapa, mimi naishi hapa tu karibu, so mimi nakuja hapa kutembea regularly, yani mara mara tu kuangalia hali zao, alafu huko nje pia nawaambia kuhusu hii sehemu, kama wale wana uwezo wa kuleta hata kitu kidogo inshallah wanaleta. Pia ya ustadh bado tukiwapata wengine wanaweza leta pia ustadh, na tunaomba tu mjenge, yani mjenge nyumba yenu ya janna.
Mashallah, huyo ni rafiki yetu na ni ndugu yetu na pia ni jirani mwema. Kila siku huja kuangalia watoto wanaendeleaje na walimu wakoaje. Ametoa rai yake nzuri kabisa, anasema pia ikiwezekana walimu wazidi kuongezeka inshallah, ili watoto wapate elimu zaidi inshallah. Bado tunaendelea, hiyo ni floor ya
katika Markazi Albanati Islamia.
mashallah.
Tunafuata sheria za Kiislamu, ambapo kwamba hili jengo tuko ni watoto wa jinsia ya kike peke yake wanakaa, na kule kwingine tutaona ni wanaume wanakaa peke yao. Hakuna kivyovyote vile tutafanya mchanganyiko kati ya wanaume na wanawake, maana katika Uislamu ni vizuri tukiwa na utangamano. Sasa wavulana wako sehemu yao kule mbali, wasichana wako huku peke yao. Karibu uone katika dorms.
Vizuri kabisa. Unajua tunafanya survey kama wako sawa ama hawako sawa, na naona Ustadh Hussein Naona mmechangamka kabisa, ni kusafi mashallah.
Lakini bado utapata kuna baadhi ya rooms hazina vitanda, tuko less na vitanda 26 ambazo kwamba tunahitaji vitanda kama hivi katika room kama hii, kukiwa na watoto watatu na wengine watatu, room moja na kwa watoto 9 inakuwa iko safe.
Naam. Mashallah. 9 inakuwa aula zaidi.
Maana kuna baadhi ya hawa watoto ni 113.
13.
113 bado kuna baadhi ya vitanda wanalala wawili wawili, wale wadogo wadogo wanalala wawili wawili.
So bado mnahitaji vitanda ngapi?
Bado tunahitaji vitanda kama 26
Kama 26. Na kimoja ni kama pesa ngapi?
approximate, lazima tuulize mafundi, maana chuma kuna saa inapanda na kuna saa inashuka.
Sawa, tutaulizia na inashuka. Mashallah. So na
Sasa siwezi kuambia approximate ni haribu bei tena, siku nyingine ikikuja ikue, labda ndakwambia wakati chuma iko juu. Nikikwambia wakati chuma iko juu, ukienda kuulizia chuma utapata chuma inauzwa imeshuka tena bei ya chini. Hapo tutaonekana kidogo zile vitu tunapeana ni za urongo, na si vizuri kupeana urongo inshallah.
urongo si mzuri.
Kama hujui kitu katika Uislamu haupati dhambi ukisema hujui.
Usiseme hujui, ni kweli.
Ni vizuri.
Kuangalia sehemu ya ndugu zetu, maana hawa ni ndugu zetu na dada zetu, sisi ndio baba zao, ndio ndugu zao, si ndio? Kwa hivyo tunazidi kuangalia katika markazi yetu. Hapa tunaingia ni jikoni. Jikoni ni sehemu ambayo wanapikiwa chakula watoto wetu na ndugu zetu ambao ni mayatima. Nadhani pole sana, pole sana, subhanallah, pole sana, pole. Amegongwa kidogo ni kukimbia.
Hapa nitawaelezea shida moja katika jiko letu.
Naam, mashallah. Naam.
Umeona iko very congested.
Kadogo.
Umeona ni kadogo. Sasa nilikuwa nauliza kama kunaweza patikana any kind of mfadhili. Waona sehemu kama hizi hapa juu, unanipata? Sehemu kama hizi juu kuweze kuwa renovated in case hizi vitu balaketi chini zinawekwa juu, kuwe na shelf, kutengezwe spaces.
Ziwe, yani kuwe na shelf.
Meza kama hii inahitaji ile mabati, unaelewa? Saa zingine wanakorogea chapati hapa, unanipata, juu hii mbao, na inaweza kuwa ile chuma pia. Pia tuna shida ya sufuria kubwa. Nilikuwa nimesahau kusema hiyo, na kila siku nasahau. Tuna sufuria moja kubwa peke yake, hatuna ingine. Ni mtihani. Pika ugali, hiyo ndio itapikiwa ugali. Tuseme kama sapa kunataka kupikwa pilau, itabidi ile ioshwe haraka haraka, ikwanguriwe ile ugali, ndio usiku ipikie nini sapa, insha Allah. Hapa ni upande wa jikoni tumekuja. Kama tuna mtu atatuwezesha kutununulia sufuria kubwa kama mbili zile za 50 kg, alhamdulillah, tutashukuru. Tatizo kubwa linatutatiza sisi ni sufuria moja peke yake.
Naam, Waislamu, ni kama mlivyosikia ya kwamba shekhe wetu anasema shida yao ingine kubwa ni ya kwamba hawana sufuria kubwa. Inabidi kama wanapika lunch ugali, ikishapikwa haraka haraka jioni pia ikitakana kupikwa pilau, hiyo sufuria ichangamkiwe kwa haraka ustadhi. Hiyo ni jambo la kwanza upande wa jikoni. Jambo la pili wanasema shelf. Kama kuna mfadhili anaweza jitolelea akawatengezea shelf. Shelf ni sehemu ambayo unaweka sufuria, yani vyombo zinapangwa vizuri. Inaweza kuwa shelf kubwa, nafasi iko kubwa, yani kitchen yao iwe na nadhifu, sio? Iwe nadhifu vizuri, yani iwe na mpangilio, sio kama vile sasa unaona hata mgeni akija anaona lo, mtihani mtihani. Kwa hivyo kila Muislamu lazima tuchangamkie jambo kama hili. Na shekhe, inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Allah, almuhimu Waislamu watajua, itawafikia. Usio na wasiwasi, tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tujue ya kwamba wallahi Mwenyezi Mungu atafanya, atatia imani katika nyoyo za Waislamu, na hili jambo biidhnillah wallahi litaweza kufanyika insha Allah.
Twende tutembee sehemu ya vijana.
Na nadhani sasa namuona Amir Yusuf ameshaingia. Niweze kumkabidhi maiki aweze kuendelea.
Naam, tuko katika sehemu ambazo wanalala vijana. Hizi ni dormitory za vijana. Naomba tuingie pande hii kidogo ndani ya dormitory. Na usahau hizi ni nyumba za kukodisha. Usije ukasema mashaallah hawa wako na malkasi mzuri, ndio nzuri, lakini wanakodisha. Ni kwamba hawajapata yao permanent, wanaomba, wamekuwa wakitafuta mdhamini ambaye anaweza kuwanunulia kiwanja na awajengee. Hilo ndilo jambo ambalo litakuwa ni muhimu na itakuwa ni minus 10 problem, sio one problem.
Haina mattress.
Hii haina mattress, sijui kwa nini haina.
Wanasema wanahitaji mpaka vitanda, mattress
Tunahitaji vitanda, mattress ziko, tulinunuliwa na group moja inaitwa Yusufa Foundation. Sasa vitanda.
Vitanda ndio.
Mattress tunachukuaga usiku, sehemu kama hizi kuna nafasi wanalala hapo, wanazitandika chini mchana, wanazipeleka kama 26 ambazo kwamba ndakuonesha muundo wa zile vitanda tunahitaji, tutaziona.
Na zinahitajika vitanda kama ngapi? Naam. Naam.
Ndakuonesha room moja ningependa sana uingie, ambayo kwamba iko complete, ambayo kwamba ni hii
Naam.
hapa, pako very complete.
Naam, naam, naam.
Sasa kila dormitory inafaa kuwa hivi
Naam. Hizi ni vitanda 3, yani ni hii si double decker, ni triple decker.
kwamba na triple decker ambazo kwamba ndio tunazihitaji sana, tunahitaji hizi kama 26.
Naam. Mashaallah. Kwa sababu watoto ni wengi, nasikia wanahitaji vitanda kama hizi kama 26 triple decker hizi, mashaallah, ziko sawa kabisa. Hii ni dormitory ya vijana, ya wasichana mmeona huko wakati mmekuwa na Ustadh Saidi huko. Naam, ndizo hizo baadhi ya dormitory. Mashallah. So tumeweza kuona sehemu, na kama nilivyosema, hiyo sio sehemu permanent, ni sehemu ambazo wamekodisha. Sisi tuwafikishia ujumbe.
You know what to do.
Nyinyi, yule Muislamu ambaye anafikiwa na huu ujumbe atajipanga. Wama alaina ila balaghul mubin, haikuwa juu yetu isipokuwa kuwafikishia ujumbe ulio wazi. Kwa hivyo letu sisi ni kufikisha, na ujumbe nadhani umefika.
Tena kwa njia iliyomurwa.
So sasa juu yenyu sasa ni kufanyia kazi ujumbe mwenyewe. Kwa hivyo tuwashukuru sana.